Kwanza tumezipokea hoja ambazo mmezitoa, ni hoja muhimu na makini, lakini nilikuwa naiomba serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto waweke katika vipaumbele vyao namna gani wanakabiliana na madanguro ambayo sasa hivi yanaendelea kushamiri kila uchwao. Madanguro yanaongezeka na vitu vingine ambavyo vinashawishi ngono zembe vimekuwa vikiongezeka katika jamii ya Watanzania tukiiga utamaduni wa kigeni. Sasa hivi kwenye mahoteli watu wanakwenda kufanya massage na massage nyingine tena za mwili mzima, massage za mwili mzima, na wanaofanya massage mnawajua, wengine wanateremka mpaka kwenye maeneo ambayo hayastahili. Sasa sijui hizo ni massage ama ni ushawishi wa ngono zembe. Ni mambo ambayo naomba kama meya na pengine kupitia baraza hili la madiwani, wizara iviangalie. Tunaiga utamaduni wa kigeni ambao pia unakuja kuchochea mambo ambayo hayafai katika jamii ya Kitanzania. Leo tukizungumza hapo Mwananyamala tu Minazini, kwenye kata hiyo ya Makumbusho, madanguro yameshafikia 150. Madanguro yaliyopo yamefikia 150, kwamba watu wenye nyumba zao, mtu anaamua kukata nyumba ile kwenye vyumba vile vidogo vidogo vinawekwa mlango mbele na nyuma, kwamba buyu akiingilia mlango huu anatokea mlango huu. Kwa hiyo mwenye nyumba anaona anapata faida zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hizo zinakuwa kama sasa ni guest bubu. Ukienda Msasani ni hivyo hivyo. Hatujui kwenye maeneo mengine, wilaya nyingine, labda Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni, nako hali iko namna gani. Kwa hiyo hali inaendelea kuwa mbaya. Sasa kinachosikitisha ni kwamba polisi wanahangaika na watu waliopo barabarani. Wanapita barabarani, wanawakusanya wale wadada ambao wanajiuza, wanawakamata, wanawashtaki kama wazembe na uzuraji. Lakini wanasahau kwamba sasa huku watu wameshabadilisha nyumba zao, sasa ni madanguro na yanafanya biashara. Na ukisema unadhibiti, unakutana na vikwazo vya aina mbalimbali, kwa sababu hawa watu wamefika mahala sasa wanachanga pesa, wanaonga mamlaka mbalimbali ili wasiweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tandale kumeharibika na kunaendelea kuharibika, uwanja wa Fisi, Mwananyamala kunaendelea kuharibika, Msasani kunaendelea kuharibika. Hiyo ni katika wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nawe upo hapa, hebu lichukueni ili mlizungumze kama ajenda ya kitaifa. Sisi tunaweza tunayo madanguro hayo ya Uswahilini, lakini yaliyopo kwenye hizo saluni nyingine hatuwezi huko nako tukaingia. Kila hoteli sasa hivi inafungua hiyo sehemu ya massage, lakini yanayofanyika humo hayafai, hayajengi, yanaendelea kumomonyoa maadili ya mwanamama na vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo na watu kamati ya ukimwi, na mimi niwashukuru. Wakati mwingine mnapambana, unasema sasa tutafanyaje? Danguro lipo, lilikuwa wakati huo lina vibanda 30, sasa lina vibanda 150. Watu wanakufa, unapeleka mashine za kondom, na utafiti unaonyesha kondom wanazitumia vizuri, kwa maana watumiaji wapo. La watumiaji wangekuwa hawapo, hizo kondom zingekuwa haziishi. Kwa hiyo nilitaka niliseme hilo kama moja liwe la azimio letu la kuiomba serikali ichukue hatua. Tusikae tu tukanyamaza, vinginevyo tumeshindwa kuchukua hatua, basi ndio kama ile hoja iliyosemwa na mheshimiwa diwani pale Lioto, basi serikali iangalie utaratibu wa kui legalize, kuihalalisha hiyo biashara basi, na wale ambao wanafanya hiyo biashara wasajiliwe ili na afya zao zijulikane. Vinginevyo tutasema tunapambana na kasi ya maambukizi ya ukimwi, lakini kumbe kueneza ukimwi kunaendelea kama kawaida. Naomba kuwasilisha katika hilo.
Niseme kwanza niwapongeze pia mstahiki pamoja na madiwani na wakuu wa idara wote kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Nimetembea tembea kwenye maeneo ya hapa kama wilaya, usafi unaonekana uko vizuri, mapato ya halmashauri yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka, ilikuwa milioni 44 kaenda milioni 49. Kwa sasa hivi mwaka tunaoendelea nao huu ni bilioni 57, na mwaka unaokuja tulikuwa na kikao cha DCC siku chache zilizopita ilikuwa ni bilioni 61, lakini pia nimeambiwa kuna maelekezo ya serikali, ofisi ya Rais TAMISEMI, itaongezeka kidogo hiyo budget. Kwa hiyo nimeona mapato pia yamekuwa yakiongezeka. Mwaka wa 2020/21 yalienda mapato yakafika kwenye 100%. Hongereni sana mapato ya ndani. Mwaka wa 21/22 nafikiri ilifika kwenye asilimia 96 hivi, kati ya bilioni 49, bilioni 49 iliyopangwa kakusanywa bilioni 47, na sasa hivi ni kama asilimia 53 hivi ndio tayari imeshakusanywa kati ya shilingi bilioni 57 tarajiwa. Kwa hiyo na yenyewe tuna kazi. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi ambazo mnazifanya katika halmashauri hii ya manispaa ya ukusanyaji wa mapato, masuala ya usafi, masuala ya elimu. Na nimejifunza hapa na nimeambiwa mwaka uliopita manispaa hii ya kwetu ya Kinondoni imeshika nafasi ya kwanza kwenye matokeo ya darasa la 7 mkoa na taifa. Kwa hiyo hongereni sana, na mimi niseme nitakuwa sehemu. Nafahamu tumejitahidi, lakini bado tuna changamoto nyingi ambazo tuko nazo za kuifanya manispaa yetu ya Kinondoni inakuwa bora na bora zaidi. Tuna maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi, najua mnayafahamu. Masuala ya usafi pia tunahitaji kujiboresha zaidi. Masuala ya makazi tuna kazi hiyo zaidi ya kufanya. Sasa hivi katika watu 10 hivi wanaokuja pale kwa ofisi wenye shida mbalimbali, 8 ni migogoro ya ardhi. Kiwanja kimoja zimetolewa hati 3, kiwanja kimoja kimeuzwa kwa watu 7. Migogoro ya namna hiyo ni migogoro, ni migogoro, ni migogoro. Kwa hiyo tuna kazi fulani hivi ya kufanya, na hata asubuhi nilikuwa na wakuu wa idara, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza na wao katika vitu ambavyo nimewaambia, na niseme kwenye halmashauri, halmashauri ndio hii, tuna waheshimiwa madiwani, tuna wataalamu. Madiwani ni decision makers, wanafanya maamuzi, lakini nimewaambia wakuu wa idara na vitengo na wakuu wa division wajitahidi watumie vizuri utaalamu wako nao, kwa sababu wao ndio think tank ya organization hii. Kwa hiyo watushauri wao wenyewe wawe vizuri, lakini pia sasa watushauri hasa waheshimiwa madiwani, wawashauri kwa ukweli na kwa uhalisia wake, na wasiwe watu wa kupindisha pindisha, wasiwe waoga. Shauri kwamba hapa tu kiutaalamu tunatakiwa twende namna hii na wala si namna hii, ili wasaidie kama waheshimiwa madiwani mfanye maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.